I don't know what is happening to Rachel Otuoma. Mimi kwanza ile time, unakumbuka ile time tulikuwa tunaongea na yeye ile siku ya kwanza. Me, I don't know what is happening to Rachel Otuoma. I don't know ni alikuwa anajificha before bwanake anini, because hii character ana project. Mimi ni Rachel Otuoma is somebody that nilikuwa najua hata hawezi shautia mtu. Nilikuwa najua Rachel Otuoma hawezi shautia mtu. Like, I don't know what is happening to her. I don't know. I think ameleta character different hapa kwa TikTok. Na ndio maana unaona tunashangaa sana. Unajua she's not herself. She's not the Rachel Otuoma tulikuwa tunajua. Unaona? She's not. Yeah, so mimi kenye naweza muadvise ni either a move on na character moja, kama ni hii character amechoose. Lakini mimi hii mambo ya hii venye anatukanana na nini, unajua, never burn bridges. Never ever burn bridges with people wenye wamekusaidia the first time.
Yes. Correct. Correct.
Yeah, hata kama mtu anakutukana aje, mimi hata acha nikuambie, mimi hata mtu akinidropia hapa nini moja, mimi hata siwezi mimi hata nikimpata akinitukana wapi na muignore. Never ever burn bridges with people wenye wamekusaidia one time, because utakuja kuwahitaji tena the second time and it will be messy. Atarudi tena, anaweza rudi hapa tena TikTok kutuambia tumsaidie. Unajua watu walichangachanga kwa sababu ya Diana Rose.
Yeah, exactly.
Watu walichangachanga, wengine walichangachanga walichanga hata kwa sababu hawapendi Diana Rose. Kwa hivyo Diana Rose was very crucial kwa kumchangia Diana, ni kumchangia Rachel Otuoma. Unajua hivyo? So mimi kenye naweza ambia, naweza advise Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, hii si character yenye tunakujua nayo. We don't know, hatukujui na hii character yenye una project sahi. Rachel Otuoma, mimi nilikuwa na if kama unataka kuendelea na nini yako, just do your brand thing without all of this drama. Imagine Rachel Otuoma, kama umechagua kukuwa brand ambassadors wa hizi nini zote unapatiwa job, then you will lose a lot of them because of these dramas.
Correct. Correct.
You will lose. Mimi unajua mimi si brand ambassador. Mimi nakuwa brand ambassador. Kesho yake nimeanza kutukana hiyo brand. Sasa mimi unajua unaelewa, mimi unajua watu wamenizoea. Naweza pewa brand ambassador wa perfume. Kesho yake nimeanza kusema nini nikiwa mlevi. Hii inanuka vibaya, inanuka vibaya. Mimi siwezani na hiyo kazi. Acha nikwambie, Rachel Otuoma anafaa kujicarry like the way Baba T carries himself. Unajua Baba Talisha? Do you see the way Baba, unajua Baba Talisha, and by the way I'm so proud of Baba Talisha na venye ana grow kama kwa hiyo sector. Baba Talisha hayuko kwa drama, like ana avoid drama. Rachel Otuoma, si unafaa kuwa na good publicist.
Yes.
You should be having a good publicist. Mtu anakueleza you are doing this is wrong, this is right, this is wrong. Wewe si mtu akuja kutukanana na Diana Rose.
Avoid it.
Hizo vitu unatuachia Mwiti Githaiga, unatuachia sisi ndio tunatukana na Diana Rose sahi. Hey, huo sahi ukomboka. Hii TikTok yako ukomboka. Na watu tunakuheshimu, watu walikuwa wanakuheshimu vibaya. Wewe tunakuchukulia kama mwanamke bomba. You are taking a very bad character. You are taking a very bad character. Tunakujua kama mwanamke bomba, like somebody who stayed a strong woman mwenye ulikaa na bwana yako ukamchukuka, you took care of your husband until nini, tunakurespect. Then you come start insulting people, then tunakuwa what is happening again? Unajua Kolo, tunashangaa people said watu wanamchukia. By the way, it is her projecting nini, tunaona ni kama sasa tulikuchangia ndo uanze kutukanana tena, unajua. Yeah, so mimi nakwambia, mimi naweza kumwambia Rachel Otuoma, you are somebody that we respected and somebody we have respected for a long time until skiza, there is ways. Mimi okay, mimi natukana nanga, mimi ukinichamba, mimi ukinitukana ndakutukana, but for Rachel Otuoma mimi siwezi kuambia you take that route, kwa sababu mimi mwenyewe nilijaribia, nilishajaribia kutoka huko juu ya matusi na kuchambana na nini. Mimi hata si hakuna mtu anaweza nipee heshima yani, hata nikiongea nini hakuna mtu atanipea heshima yangu, kwa sababu pere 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 nilishazoea kutukanana na kila kitu. So Rachel Otuoma, hiyo road una take, it's either you take that road ukitukaa hapa TikTok tuchambane, ama juu you will lose a lot of yeah, a lot of deals.
You lose it, exactly. Akifanya hivi hii ongea niongee.
Yeah, ata lose a lot of deals.
Ya, na sasa kwa hii story ingine ya King Master na Cindy. I think Kolo, mimi ndo tuwapee tu 2 months kwa sababu nakwambia, acha nikwambie, si mimi nakwambia, hata unaona King Master vile ananyenyekea.
Man,
Si unaona vile ananyenyekea, anaambiwa endea nyanya. Unaona kama jana aliaibika. Jana I could see he was very embarrassed yesterday.
Man. Na alafu haongei, haongei.
Yesterday unajua Cindy alitoka akishout kwa ploti ati aende akatombe. Cindy anamwambia ati enda ukatombe babako, enda ukatombe watu wenyu, mistaki nini. Yani jana he was very embarrassed. There is a plan that he has. There is no way a man can take your insults zote.
Mwiti, there is no way. Hata we Mwiti, there is no way unaweza kuwa insult.
Mimi hata mimi mwenyewe siwezi kuwa kwa relationship yenye natukanwa hivyo ati nanaka. It's either he's
That is on a very petty ground. You know? Nataka 710,000. Oh. This is the time, Rachel Mama, this is the time you should protect. Leave alone your name, that account. Hiyo account yako wanaweza potea nayo haraka sana. They out of US. They can pay IT experts to do away with the account. You will go back to zero grazing. There will be no branding, ambassadoring. There will be no sijui what what. Mimi kuna vita zingine utoroka bana. Toroka. Toroka. Rachel Otuoma, toroka. These people, the moment your account is done, you are not a brand ambassador. You will start from zero. And I'm telling you, watch out these people. Watch out these people. I'm telling you, watch out if you are not careful. Because I realized yesterday, what was there was a misunderstanding that Rachel could have, You know, it is good to squashing a beef. She could have squashed the beef. Wangeongea na ingeeleweka. Guys, ile ilikuwa kitu kidogo. Ile siku ya kuongezewa sauti. That was a very simple thing. That was a very simple thing, guys, ladies and gentlemen. She ought to have said sorry and life continue. That was a very simple thing. Lakini I don't know who is advising Osiepano. I'm telling you guys, I am fearing for her. I'm telling you, I'm fearing for her. There are women who has lost hope in life like Diana Rose. They can do anything, anything to take you down. Ask Peter Kioi. Sababu siku hizi ametulia, jamaa ametulia kabisa. Ask Peter Kioi. Mnacheza. Ask Peter Kioi. Fear this, but there are people, they have nothing to lose. They have nothing to lose. They have nothing to lose. Have you wondered why Peter Kioi nowadays is very humble? Ama I'm here I'm Sindwi. Peter Kioi is very humble. Cheza. Guys. I'm just took all of a sudden Peter Kioi is very humble. Cheza, my friend. Cheza. Somebody just advise Rachel, my friend. Rachel, please, if you're here, please, I love you so much. Be very careful. Be very careful. Oh. Be very careful. Be very careful. And then she started a very petty war. I want my money. My friend. Hey. Lakini, guys, kitu tu kija ujinga, sijui mtu ameongeza mwingine sauti, mwingine akiongea. This was the thing. If you know very well umepanda kwa platform yenye watu wakupendi, shuka. Go down. I tell people, not unless you are calling Omondi. Mimi, I'm the only one mwenye anaweza kwa big screen pale natusiwa. But ukiona ulipanda kwa platform na wakupendi, the best medicine you ought to have served yourself with was to go down. But you chose violence with the wrong people. Na chungana na hawa wanawake, JB, Rachel, nani, Kiede, chungana na hawa wanawake. They have nothing to lose. They have nothing to lose. And mark my words, if you're not careful, if you're not careful, they will bring you down. Na mtakuja kukumbuka ile live yangu. Ngojeni muone. Because Diana, Hata guys, the first day Diana never wanted to kuchamba Rachel Otuoma. Mpaka alifungua live aka apologize tu. Akaweka tu nyimbo zake za kumsifu Rumba na Yesu Kristo. You know? We all thought atamuattack. Alifungua live akalia tu. She cried. Diana has never been my friend because I don't support her ideologies. But she cried. She cried. So what happened is Rachel Otuoma opened yet another live. I don't know, to address her husband, the late husband of Diana Rose. Sijui ati yo guys and Rachel, that such utterances were bad. Please, naomba tu aki ungekuwa mjanja unge apologize. Mimi ningekuwa Rachel Otuoma ninge apologize. I swear, ndio ishe tu hivyo. Yake na Diana ishe hivyo tu. The best way, apologize tu ishe. Mi na wewe ishe tu, as in si hata apologize tu kumfurahisha. Ishe tu, as in Diana akusamehe, TikTokers wajue mmemaliza vizuri, ishe. So that you run your brands, because you depend on that TikTok account for everything you are doing. And these people, I'm telling you, I know what I'm saying. I am a IT wizard. I know what I'm saying. These people can just decide to finish you kwa ground. It is only by one, just a button like this. Me, Aki, I pray God, man. I pray God, Diana Rose, squash the beef between you and Nani and Rachel Otuoma. TikTokers anticipated that. Hakuna vita watu wanaangalia. Diana Rose jana alikuwa na 5 point something viewers. She has never had that since aanze kuchamba watu. So people are eagerly waiting for this. And now our comment, they are following categorically. Pap, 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 pap. Please. Ilikuwa 6.1, yeah. Hajawahi kuwa na hiyo views. If you want to know this is a very serious issue, hajawahi kuwa na hiyo views. Rachel, nakuomba tu, wachana Diana Rose. Please tu. Diana Rose, wachana Rachel Otuoma. I beg you, I don't take sides. I don't know what I should do. I'm not taking sides. Please, two guys. These two widows. These two widows are going to be messy. And it is going to be messy more than you think. Rachel, you could have just said, Diana, I'm so, you know, it is called what? Ceremonious apology. You could have apologized ceremoniously. Haya, tulia. It is going to be messy. Messy. You know, the moment you are a brand ambassador, the one thing you protect is your social media account. Because that is what is feeding your brands and everything. Wacha niseme ukweli. Guys, I'm not supporting anybody. I'm not taking sides. I'm taking this, this, this. I saw Banzi trying to plead with Rachel. Rachel, shuka tufunga live, wachana nayo. If you are a brand, do you know why brand ambassadors hawakoi kwa hizi chai? Most of them. Hata chai ikiwapata, they go mute. Chai ikiwapata, they go mute. Because it is these platforms that are feeding them. And one of the most useless wars on TikTok ni ya kuangusha akaunti ya mtu. Inafikanga kuangusha akaunti ya mtu. I'm telling you. On TikTok now, the brand ambassadorial things is messy because it ends up kuangusha akaunti ya mtu. Do you know why Papa T decided to quit these tea things? He's not bothered with the views. He's bothered with the money he's earning. He's bothered with the money he's earning. He's not bothered with the views. Do you know why Papa T decided to quit? It's because anajua vizuri sana vita za TikTok zina ending hapa, account ya mtu imeangushwa. And Rachel Otuoma, the moment your account is done, you are done. I'm telling you, the moment your account is done, you are done. Please be very careful. Wachana hizi chai. Wachana hizi chai. You want to attack. Diana Rose has nothing to lose, my friend. Akina JB, they have nothing to lose. Ni watu wenye maisha iliwatandika kitambo wakanya Rachel Otuoma. Haya. Right now I'm addressing you like my sister because Otuoma is now dead and forgotten. Full stop. So there's no sympathy in between. Rachel Otuoma, if you are wise, listen to this. Wachana na hizi vita. Just come tell Diana Rose I am, even if it is an apology you want to make ceremoniously, just make it like that, ceremoniously.
So that you squash the beef. Because it is going to be messy. I'm telling you, these people will punish you more than any other person. Mark my words.
Hi guys.
Haya. Mark my words.
Simashipia charge.
Mark my words.
Usitoe.
These people are going to punish you more than any other person. Because nobody is bothering, nobody is bothering. What is people are just there to listen. Alafu watu 6,000 walikuwa wamenyamaza tu. Our comment, they're just commenting laughing emojis wananyamaza. Laughing emojis wananyamaza. Laughing emojis wananyamaza. They are the same people on the other side. Laughing emojis wananyamaza. Guys, I'm telling you, watch out. Rachel Otuoma, watch out. You depend on that TikTok more than any other platform. And if you want to engage in this stupid war with Diana Rose, Diana Rose will bring you down. I'm telling you, Diana Rose is going to bring you down. Na hutaamini. Leave Diana Rose. It is only a madman who has been fed by I don't know, let me say this. It is only a stupid man who has been fed that goes back to abuse whoever fed them. Who stood by Rachel Otuoma more than any other person on this TikTok? Who? Nani? Nani? Kama mimi nilimchamba. Who stood with Rachel Otuoma more than any other person? More than Diana Rose on this TikTok? Who? Diana Rose even gave us a proverbial list. Collins Omondi was number 3. Not supposed to attend Otuoma's funeral. Who stood with Rachel Otuoma more than Diana Rose? Rachel Otuoma, it is sometimes wise to be wise. My friend, I'm telling you this. And you are my sister now. Hakuna sympathy Otuoma. Otuoma is dead. So this is brother talk. So I'm talking to you like your brother. I'm not talking to you at is for views, for what? I have no business. I'm talking to you for sister brother talk. Otuoma is dead. So there's no sympathy. There's no nothing, my friend. So let us now go bull to bull. Be very careful. I'm telling you, you are very happy. Umepata fame na views kidogo siku hizi wewe ni brand ambassador pahali. Siku hizi unaweza itwa kazi. Siku hizi unaweza advertise hii nguo yangu, unaweza ni advertise hii colorless cup, unaweza ni advertise hii chapati, unaweza ni advertise hii simu yangu. You are very lucky. You are very lucky. And the moment you want to mess around with these people who have nothing to lose, you will lose. I'm telling you, mark my words. You are the one who will lose. You are the one who is going to lose. And watch it out. The moment your TikTok account is dead on arrival, that is it. That is it. That is it. We unacheza bwana. And right now venye uko na some kind of contagious issues depending on who to follow or not. Hautaamini. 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 Sometimes the best dancer knows when to leave the stage. It is the time you should leave the stage of this TikTok tea. You have views without tea. You opening your life dancing in your house is sweet. Dance to your people. At the end of the day, amka asubuhi, drive your, I saw you bought a new vehicle. Behave like a rich woman now. Go to work. Go and advertise your things. Come back, go live dance. Come like go live dance. The issue of tech total. You hautaamini. You will be soft. Tulia. These people will punish you more than they will punish any other person. The issue of tech total, Nyakabondo tech total. Leave alone, my friend. Hey, my friend. And they are watching you. They are watching you. That is why whenever you go live on TikTok, more than 7 accounts are zooming you. They're not zooming you so that because they have nothing to do. They know that any other time your end is coming. Any other time. Have you realized ukienda TikTok live, more than 8 people, 10 people are zooming you? Cheza. My friend, cheza. Achana na hawa watu kabisa. Kabisa. Kabisa, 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 kabisa. You have friends who can support you. You are somebody mtu anaweza tumiwa. Ukisota, you can call people. You have friends. I know my friends are your friends. Some of them are very strong supporters of yours. Calm down. Calm down, Rachel Otuoma. Kitakuramba, my sister. Kitakuramba, I'm telling you. Ngoja. Cheza na kina Diana na JB. Those are wizards, my friend. Hao ni wizards. Hao ni, they have nothing to lose. Cheza na Diana Rose na kina JB. Cheza na wao. Ati because hey, yeah. Nyaka bora take total. Yeah. Nyaka bora take total. Hautaamini. Hautaamini. And right now TikTok is very strict. One step mistake, they can just decide to bring the entire thing down. Cheza na hao watu. Na nimekuambia na nimenyamaza. Because you're not learning it. You are not learning the game.
You are not learning the game. Kitu kidogo washakupanda advice. Watu wanapanda kwa advice kwa platform kwa advice mtu. Ngojeni mni advice nikiwa kwa sanduku. I will never pick advice because these are the people giving you the kiburi. Pandeni huko ambieni Rachel, Rachel, calm down. You are now a brand ambassador. It means for you to keep this money you are getting from these brands, the TikTok must stay intact. That platform must stay intact. Hii TikTok yenye una sahi na kulipa ndio umeanza kucheza nayo kutusi. Yeah. Unajua hata baba yako bwana yako alizikwa wapi? Unajua you think Diana Ross is taking those words cheap. Wewe ngoja uone. Ataangusha akaunti yako, hautaamini. Hautaamini, hautaamini. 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 Wewe ngoja. Hautaamini. Hautaamini. That account is very important right now. You are earning money. You are earning money. The same account you are open. Bwana yako hakuzika bwana. You are online widow. Online widow. You are a mumu man. Unafaa upigwe makofi. Unafaa upigwe makofi. Wale wenye una-advertise kazi zao wanaona huu sasa. Unafaa upigwe makofi. Unafaa upigwe makofi. What if these people decide to unite and bring mimi saa hii kureport accountability is very easy. Very easy. So what if they decide to bring the account down? Si watakuwa wamekumaliza? Watakuwa wamekumaliza. Watakuwa wamekumaliza. Remember, hata wewe wiki moja tu account yako imepotea, you are losing because wale brands kuna zile unaenda Monday, unaenda Tuesday, unaenda Wednesday, unaenda Thursday, unaenda Friday. Kuna zile unaenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Sasa hata wiki moja tu hivi hii account ianguke, wiki moja tu. Who is losing? Rachel Otuoma, be wise. Bwana, be wise bana. Hapana, sasa sijapenda venye umekuja. Otuoma alisha kufa. Hakuna hapa sympathy cards. We are not playing sympathy cards anymore. Tukuambie ukweli, unipende kama Kolo wenyewe Kolo hapo ulisema ukweli. These people will bring you down. It is not about, hey, you know, I am the one. Sijui, yesterday I saw you making some stupid utterances. Ati I conducted Otuoma the most expensive burial. The most. How much money came from your pocket? Rachel Otuoma. Calm down, my sister. Calm down, my sister. Calm down, my sister. Calm down, my sister. You are losing it. These people are provoking you to talk. You are losing it, my friend. You are losing it. You are losing it. Now, uoni, wewe unaona views. Uko na 10,000 people. The 10,000 people are going to spread information. Rachel amepayuka. The 10,000 people, they are there. They cannot tell you stop. The comment section, the reason why hawako wanasema stop, stop, stop is because they want to see you ranting, ranting, ranting. Kidogo kidogo, Rachel's life disconnected. You will gonna cry. Be very careful, Rachel Otuoma. Hizi vita si zako. Hizi vita si zako. One month imeisha, we are not sympathizing. Me, I'm not sympathizing with you anymore. One month imeisha, the bwana ameanza kuoza. Be very careful. Be very careful. Hapa TikTok hapa kuna watu watakupiga vita mpaka useme, hey, Paul. Utachoka tu. Fungua live yako, dance, vaa hata thong, dance nayo, tuko sawa. Bora usitaje mtu. Kuwa kama Baba T. You is getting some sorts of brand. Grrrr, parking. Guys, niko kwa Kolo T-shirt collection. Niko kwa boutique ya Kolo ya kuuza manguo, anauza hii na hii na hii. Rrrr. Guys, tuko Don Furniture, tuko Don Place Furniture, Manyanja Road, iko opposite Harambee Sacco. Rrrr. Guys, tuko kwa cereal ya hii na hii na hii na hii. At least. At least. Hii ujinga umeanza ku changing words with online warriors. I'm telling you, you're gonna be on the losing end. And what? And nimekuambia kama Collins Omondi, na mimi nasemanga vitu nikiwa one man hivi. I don't up people on my guest nikiongea. That is it. If you don't take it as a serious, watch it out. Watch it out. This is stupidity. You think that Diana Ross is happy? At yo, imagine guys, at ye wewe ujipe nyolezeka bwana yako. You don't even know how your husband grave look like. Huh? Yangu nilizika na 2, sijui 2 million. The most expensive burial. Sijui nini nini nini. Nikasikia guy. Guy. Huyu angekuwa sister yangu. Eh? Ati you are wewe ni online widow. Sijui nini nini. Diana Ross.
Who stood by Rachel Otuoma in this platform more than any other person? Rachel, kuna vita unaepukanga, unatoroka. Nobody's going to tell you because people want tea. And I'm telling you, kuna vita unatorokanga mama. Kuna vita, it is wise. Run very fast. Where you go? Kimbia. Kimbia. Ukiona sahani umeletewa ati upasue ni ile ulikula nayo asubuhi. Toroka. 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 Rachel, toroka. Toroka, I'm telling you. Toroka. Why? These people are going to set you up. Hiyo ni setup ingine wamekupea setup kali sana. And I saw it yesterday. I saw it coming. And Diana Rose has now started playing her cards. Huh? And you know how she does it. Ameanza kucheza na wewe kadi zingine paka na panya. Huh? Toka, niingie. Toka, niingie. Sahii amefika kwa 710,000 Kenya shillings. She's demanding back the money together with her team. Rachel Jogdichi ki ground kai kokitang. Do your business. You bought a new vehicle, you go to a new house. Those are achievements. Enda tu live huko dance nini huko juu, piga somersault, fanya nini. It is wise if you do such. Ignore Diana Rose at all cost. I'm telling you. Ignore Diana Rose at all cost. You will live long. You will have a brand ambassador. You will even be a more brand than anything. Cheza. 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 Hati yeo hauna meno, meno zako unajua unakaa kibogoyo. Guys. Guys. Hakuna TikTok atakwambia ukweli na mimi nimekuambia ignore Diana Rose at all costs. Hautaamini. Hautaamini. Ignore Diana Rose at all costs. This is Collins Omondi telling you. Ignore Diana Rose at all costs. Take every single second to ignore her. If you keep on ranting like hautaamini. Hautaamini. I'm telling you, you will come back to seek guidance and counseling on my table. Hautaamini. Cheza. Rachel is not learning bana. Nani anaitwa nani? Otuoma died. That is past tense. Any dead person is a past tense. Hata sasa nobody's talking about Baba Mona. Nobody's talking about Brian Chira. It is a past tense. When you die, you die. No matter how much you cry, we will not resurrect. But the most important thing is how you maneuver, how you come back to the society as a strong lady. Hii kelele mingi umerudi nayo mama. Hii pride yote, hey, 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 take total. Kidogo kidogo, take total. Kidogo kidogo, take total. Hautaamini. Ati ai, wewe haukuzika bwana yako. Mimi yangu nilizika expensive burial. Rachel Otuoma. I don't know where we are heading to as a society. I don't know. I don't know. Ange ignore Diana Rose kama koko. Ange ignore. Ange ignore Diana Rose. Haingefika hapo because what if hata kina JB ndio walimtrigger? What if JB trigger her to spew nonsense? What if? Yeye hajui. She is not aware. Hajui Diana Rose, mpaka Diana Rose hiyo siku alilia crying live. I came here nikamwambia guys, Diana Rose is crying live on camera. I told you. What if people like JB are the one who triggered her to react in a certain manner? What if? What if? And perhaps the comment section. Because you don't know who is for you here and who is not for you here. You don't know who is for you here and who is not for you here. Ah, hapana bana. Ati wewe ni kibogoyo, sijui mwili imefanya, you are abusing Diana Rose. And you know one thing with Diana Rose, akikaa chini anakuanga amesettle completely. Hata muvingi. Wacha hiyo kelele unapiga. Apigangi kelele. Apigangi kelele. And akianza kusema facts. Na these things zinarekodiwa na blogger. These things zinarekodiwa na kila mtu. These things zinarekodiwa na everybody. Wale wenye unafanya kazi na wao wenye unaadvertise biashara wanaona. Wale wenye unafanyia kazi ya kuadvertise wanaona. What is wrong with you? Ah, mazee. This thing, you are a brand ambassador. Toka kwa chai, guo, toka kwa chai za TikTok. Toka kwa chai za TikTok. Wewe utalansi siku gani?
You are a brand ambassador. Toka kwa chai za TikTok. Where you go? Mtu akikutusi wa ignore, be like Papa T, sijui Baba T. Ignore. Toka kwa chai za TikTok. These people will punish you. They will punish you. Ai. Yeah? They can decide to pay Bansi. Huyo Bansi mwenyewe anaweza kuuza 10 million times. How much money can human beings reject? How much money? Well, you are not wise. Aki, you are not wise. Hey! You are not wise. Bansi is not your sister. Bansi is not your sister. They can decide to give Bansi the amount of money that cheza na watu wa US. The amount of money that you cannot imagine. They can decide to use Bansi. Wewe tunafikiria Bansi ana password yako ya TikTok. Hana? Hana? Hey, Rachel Otuoma, I wish I were you. Ningekuanga nimenyamaza completely. Na nyamaza. Mwisho yako is just a second away. Bansi is not your sister. Bansi is in fact somebody else. Hauna akili. They can decide to give that to Rachel Otuoma a million of money. What were US, there's nothing they cannot pay for. I'm telling you. Bansi akitumiwa 2,000 US dollars, how much is that? Almost quarter million. Nini hawezi fanya? Nini hawezi fanya? Magi, ai. Nini hawezi fanya? Nini Bansi hawezi fanya? Akitumiwa tu 2,000 US dollars saa hii. Nini Bansi, how much is 2,000 US dollars to watu kwa US? Pesa za kuvuta bangi wanavuta nazo huko. They can decide to use Bansi to take you down to history. They will take you, you will be used an example in the society. Cheza na hao watu. I'm telling you. Mimi vitu naonanga huwezi ona. I'm telling you. If you are listening, listen, listen categorically. I'm telling you. I'm telling you. This is the time you ought to be the most silent woman online on TikTok. Piga shughuli zako, you have a brand new vehicle, hey, do this, end a road trip. Ukisikia unaudhika, enda advertise biashara, you are earning money. How much do you think Bansi can reject? She has your TikTok password. I'm very sure, 1000%. I'm very sure. I'm very sure she knows your TikTok password. I'm very sure. And I can tell you how she got it. Cheza na mimi. And you are just there. Ah. How much do you think Bansi can reject? Huyu Bansi mwenyewe tu. Yesterday you failed to listen to her. Ukamshukisha. She knew what she was doing. Bansi knew what she was doing. I'm telling you. Ignore these women. Ignore these women as a plague. Hii maneno ni watu unataka kuanza kutusiana na Diana Rose, hey, takataka. Hey, wauna kibogoyo. Where you are online widower. Hujui hata kwenyu, hujui bwana yako alitupwa kwa sewage. Hujui kama alizikwa, hujui kama kwa hiyo kiburi. Bwana yako ameoza kama hujaona. Bwana yako You think she's lucky. We love Rachel Otuoma, but be wise. We love Rachel Otuoma so much, Aki. Be wise, Rachel. Jogi bro tieki. I'm telling you. TikTok no inakupea kazi sahi. I'm very happy. You drive vehicles, you go to Don Palace, you go to this plug, you go to... I'm happy seeing you advertising businesses, advertising shops, advertising furniture, advertising electronics. How I wish you can be like Bahati, Diana, and above. People grow from that. That is how people grow. That is how people grow. That is how people grow. Wachana hizi takataka za chai za TikTok. Chai za TikTok zitakuachia account. Na wakikuangushia account yako ya TikTok, Rachel Otuoma, you are done. Wacha, because ukikosa kwenda hata hiyo kazi yako one week, umelose. Wale wanakulipa every day unaenda leo kwa Don Palace, kesho kutwa kwa Don Palace, because wanakuambia kila siku 1 hour, kila siku 1 hour, or depending your agreement, kila siku 1 hour. Rachel, be wise usiepna. Be wise. Akuwa itu kabisa, be wise. Be wise, be wise, kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Kuwa mjanja. I'm happy unaweza enda promote business hivyo tu. Ukitoka rudi kwa nyumba, weka jawa. Dance, dance, ruka, piga somersault, ruka, ruka, piga somersault, house tour, somersault, house tour. It is nice like that.
Wachana na kina Diana Rose. These people have nothing to lose. Diana Rose has nothing to lose. Sawa sawa. They have nothing to lose. Gibro tieki. They watakumaliza. I'm telling me, Nicholas Omondi, watakumaliza. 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 Umeona venye Audrey amepanga kumaliza Cindy? This is the same way hao watakumaliza. Watakumaliza. Na mimi nasema watakumaliza. Hapo watu wafanye? Ni hapo watu wafanye nini? Ndio waseme fulani fulani alisema kwa Kolo. Hapa ni Kolo alisema peke yake. Hapa kwangu ni Kolo alisema akiwa Kolo peke yake. Full stop. Sawa sawa, yeah. Hapa ya kwanga hivyo. Hapa ni Kolo alisema akiwa Kolo peke yake. I don't like things of sijui Kolo nani alipanda kwa Kolo sijui. Hapa nasemanga nikiwa one man. Hiyo ingine aenda usemee huko. Advice. You don't know. You don't know. You don't know. For instance, let me ask you, I'm sorry, let me just switch off a little bit. Yesterday at 2:47 a.m. Kenyan time, Cindy was chasing King Master out of the house for allegedly being in affairs with that lady, the girlfriend. I'm saying the girlfriend because Audrey and King Master are dating the girlfriend. And somebody asked a very important question. King Master, are you okay here? To the surprise of 3,000 people, what did King Master say? What did King Master say? What did King Master say? He said yes. He's okay. Which man on earth? I'm asking you point blank. See if you see anything. Which man on earth? Unatusiwa wewe ni takataka, ghasia takataka, mtu anapigia baba yako usiku wa manane. Mimi sijawahi pigia mzazi wangu at 2 a.m. Not unless it's emergency. We mota, da, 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 da. 2 a.m. Which man on earth? Which man on earth? Which man on earth? Anaweza vumilia hivyo. Which man on earth does that? Which man on earth? Which man on earth? Hamuoni kitu mimi naona nyinyi? Yeah? Ati Kolo kuna wivu. Mimi nitasema ukweli yenye mtaki kusikia na mtakuja kurudi kusema, "Hey, Kolo, you say the truth. Kolo ulikuwa umesema, ulikuwa umesema, ulikuwa umesema." And I'm telling you here, there is no human being, King Master that we know. King Master that we know. King Master that we know amekuwa reduced to that. Wewe ni takataka, wewe ni takataka, wewe ni nongwe, wewe ni nini, wewe ni nini, wewe ni nini. You met 2 days ago. Hata they met on the 19th. Ameshaenda kwao, amesha kula kuku, ameshapelekwa kwao. Jana amesha propose. Do you know the origin of that ring? Nyinyi mnacheza bwana. Watu si wajinga bwana. Cindy, be very careful. I'm telling you. I'm warning you. Be very careful. Wewe unajua hiyo ring ilitoka wapi? Was it new? Let me ask Cindy if you are on this live, tell me yes or no. Hiyo ring ilikuwa mpya? Cindy baby, just tell me. Hiyo ring ilikuwa mpya? Wewe saa zingine kazi ni kufunga live kuchamba Kolo. Badala yake unyamazange useme, "Hey, and what could be this?" Kolo haizi kuwa mwende wazimu aongee hizi vitu. Kazi ni kufunga live kunichamba. I'm opening your eyes. I'm telling you. Hiyo ring ilikuwa mpya? Was it new? Hey, we. Ibro rwak ni gik moko e lweti ma kiwuok kanyo. Ichiwo ga mana pin ma M-Pesa. Ichiwo ga mana pin ma bank account. Ichiwo ga mana password. Magi ofuwo. In the name of love, a strange man coming from nowhere. I love you. Let us go home. Let me. Ati, hey, kidogo kidogo, I'm moving in. Hey, hey, who does that? I'm moving in. I'm okay. Unanitusi, nienda, unanitusi, unanidharau, unanitusi, unanitusi, unanitusi. I'm okay.
Hey! Wewe huoni kitu mimi naona? King Master kama anakupenda, mwambie rent nyumba yake. Akujange like any other boyfriend. Why is he moving in your house comfortably? Hauoni kitu mimi naona? Guok. Magi ongee. Hauoni kitu mimi naona? Umefunikwa macho.
Mbona sikuoni?
Si.
Kolo, mbona sikuoni?
Shuka urudi, hebu nione.
Yeah.
Mwiti, nakuuliza.
Sikuoni, nataka kukuambia kitu. Hebu nishukishe alafu nipandishe. Nishukishe alafu nipandishe.
Mtu anatoka from nowhere. Nakupenda. Hey, I'm going home. Nisakula kuku. I'm moving into your place. Unanitusi nimenyamaza tu. What should be worrying Cindy ni silence from King Master. Kitu Cindy anafaa kuwa ameogopa zaidi is the silence from King Master. You joke a lot wewe. The only thing worrying you.
Leo na ongoja, na leo najiona sukari. Mbona umenikalisha hapo na wewe ni document? Leo najiona sukari, unapenda kujiona sukari saa zingine.
Unajua huwa unasema huwa unasema.
Sasa leo wewe ni udaku, umetaka kuletea udaku. Anyway, nilikuwa nataka kusema Kapunye chokora ya USA, msitutishie, mlete mpaka Judas Iscariot, msilete Bansi.
Wewe na kapini.
Kapunye chokora ya USA, msitulete wewe na nini na sisi Rachel Otuoma. Nini? Mnataka kuja kutuambia nini? Si mukuje mtuue sisi wote. Si mukuje mtuue sisi wote. Ati mnataka kututumia Bansi, ati sijui Judas Iscariot. Fufueni mpaka Judas Iscariot mtuletee, lakini Kapunye ni chokora ya USA. Ulikuwa unadhani unakuja kucontrol Rachel Otuoma. Si alikuwa anataka kucontrol Rachel Otuoma. Unajua Diana Rose anataka kucontrol kila mtu. Juu ulisaidia Rachel Otuoma, sasa tujikatekate ama turuke River Nile mara 20. Juu ulisaidia Rachel Otuoma. Wewe koma, juu Rachel Otuoma alisaidiwa kwa hii platform na mwenye alimsaidia. Guys, we don't care. Wewe ndio ulijichagulia ukamsaidia. Msitulete. Mnasikia? Na mambo ya nini? Wewe Kapunye, wewe ni chokora wa USA na ututitishi. Ukitaka kutuua sisi wote Kenya tumekutusi. Wewe Kapunye, you should be focusing on how utakuwa una jog kila siku, upunguze weight, uchunge nini. Unaweza kosa, unaweza huyo uone vile amenini amenona. Mimi nakwambia wewe Kapunye, punguza kwanza nini yako.
Guys, conversation wote.
Team Rachel Otuoma tialala. Rachel Otuoma tialala. Rachel Otuoma tawe. Tano tena. Unasikia? Huyo Kapunye mezo yako nini? How comes Kapunye anatukananga kila mtu lakini akitukanwa ndo mnasikia nini? He is everywhere, irrelevant. Irrelevant ni bwanako. Irrelevant ni bwanako. Yeye anatukanananga, akitukanwa ndo mnaanza kunini?
Yeah, mi sitaki chai inakuja.
Mwaki akitukanwa, unasikia? Akitukanwa ndo mnaanza kusema ati yeye ndo mzuri. Akitukanwa ni yeye ametukana watu wangapi hapa? Akitukanwa ndo anaanza kuplay the victim card. Wacha atukanwe kabisa, atukanwe kabisa. Kwani iko nini? Ai, drop, drop, drop ni wewe, sishuki na nimegoma na sitoki hapa na nitaongea na sishuki. Hata mkiandika drop na capital letter, labda Kolo anishukishe. Upo shangazi, labda Kolo anishukishe. Penye uta drop ni kwa nyumba ya bwanako. Huko ndo uta drop. Unasikia baby girl? Una drop kwa nyumba ya bwanako. Hapa sishuki na nimegoma na siongei na nakaa hapo. Sishuki na nakaa hapo.
It is how the conversation behave that normally pleases me. Mumesema hutaki kusikia ujinga. Huh? Anyway, Mwiti, I want you to listen to me, okay? Kabla uongee na sitaki uongee, sikiza tu ndio uongee. Mwiti, listen to this. There is something nyinyi TikTokers mumezoea kufunika macho ya mtu in the name of hawa wanapendana. Mwiti, I want to tell you categorically. Listen to this well. Okay, sitaanza mbali, nitaanza tu jana. Guys, yesterday when Cindy went for King Master, TikTokers wako na tabia ya kufunika macho hivi. Two things happened. Two, three things actually, strange things that only few people saw. Number one, Audrey na King Master walizima bulb. Number one, I said in this bulbing thing, one is either they kissed, two is either Audrey alipewa kitu, alipea King Master something. Let us not, there is no way, there is no any instance you can switch off a bulb. In the middle of somebody moving out, you switch off a bulb. Guys, I am a cartel. I know how cartels behave. So tulieni. There is something that happened within a span, within a twinkle of an eye, something happened. We assumed nobody knew, tukanyamaza. When King Master was on his way collecting what appeared to be his in the house, something happened. Something very weird happened. Katika pilika pilika zake za kumulika vitu, Audrey happened to have mulikad the ring, the ring ya mkono. Katika pilika pilika za kumulika vitu, akamulika ring. What did she say? Eti ai, kumbe watu wako na kumbe ati kumbe kuna ring anaenda kuproposiwa. Willingly or unwillingly, knowingly or unknowingly, I want to confirm to you that King Master had no idea about the ring. At the time of kumulika ile ring, let me confirm to you because I was there. King Master had no idea about the ring. Believe it or not.
At this point suoe Cindy.
Haya.
At this point unatukula hata wewe akili. Suoe hiyo Cindy.
Na wewe niusikize,
Umeshinda ukituambia King Master, King Master yako mapenzi yako imekushinda.
wewe ni usikize. Guys, wacha kwanza nitoe hii.
Wewe Cindy nishukishe guo kuna kitu chako.
Wacha kwanza nitoe hii Mwiti drop kidogo. Hii live ilianza kama huko. Okay? Because hawa ndio wanafunikanga mtu macho. You know? Huyu badala yako akuja protect Rachel tu, mwambie Rachel, Rachel yenyewe wewe ni brand. You are a brand ambassador. Hizi online wars are not necessary. Umesikia vile amesema? Hao ndio wanafunikanga mtu hivi. Na hao ndio wanafanyanga mtu anakuwa the most useless person. Hawa kina Mwiti. I'm telling you. Nyinyi hamwezi elewa. Na I know them. Hawa ndio wanafanyanga mtu afunikwe macho tu, anatusi, mtu akifunga platform anapanda kumadvise tusi yeye, tusi yeye. Mtu ana end up kuwa the most useless person. Hawa. Nyinyi hamwezi elewa, nyamuzi ina mimi naonanga. Hawa. Brother Ami, Rachel, Rachel, you are a brand. Hizi vitu si necessary. Diana Rose ni online idler. Wacha idle. No. Na Rachel akishaanguka, they are the first people who will start celebrating. Hawa. Rachel akishaanguka hii TikTok, Mwiti and the story. Mwiti maze, Mwiti aki ya Mwiti ya my brother. Protect Rachel Otuoma. Ambie Rachel ukweli. Lakini wacheni kumfunika macho. Mfungueni macho. Mwiti, what if hata hawa watu they can use anybody to maliza this Rachel? Hamoni? Na akisha kuja kuisha hapa, si mtamchekelea, atarudi tap tap. Atarudi tap tap Mwiti. Mwiti, you are very wise manze. You're not supposed to make such kind of statement. Mnaenda pandisha Mwiti kama kwa guest.
Sorry, lakini shetani alikuwa ameniingia. Kwa sababu Rachel, downfall ya Rachel ni wewe. Ade Rachel aendi mahali. Rachel aendi mahali. Acha nikwambie downfall ya Rachel ni wewe. Acha kushinda kusema down Rachel, Rachel ana downfall. Aendi mahali TikTok. Rachel ni content creator atakai TikTok for long. Hata jua amechamba Diana Rose ndo atafall. Kwendeni huko. Rachel is here to stay.
Guys, wachaneni na Mwiti. Moderators and the group TikTok comment section, wachaneni na Mwiti. Okay, we understand. Okay? Rachel is here to stay, but mwambieni ya focus. Hivyo tu guys, as kitu najaribu kusema ni vitu mbili tu. Number one, Rachel, wachana na TikTok Tea. TikTok Tea is now be not yours. You have viewers, you have numbers, you have the popularity thing. TikTok Tea is not yours. Sawa? So wachana hizi kuchamba kina Diana, you are wasting time and you are losing it. Na hawa Mwiti, hawa ndio watakuja kucheka na sauti kubwa sana. Hii TikTok hakunanga rafiki. Hakunanga rafiki. Hawa kwanza Mwiti, acha nikwambie. Unaona Mwiti anakuanga na tabia nyingine ya kucreate mtu video. Ati ehe. Ataanza hivyo. Si mnajua Mwiti? Ati 411. Mnajua Mwiti? Senyewe mnajua Mwiti. Mnajua Mwiti vizuri sana. Mwiti, mtu akishaanguka ati ehe na tulikuona.
Mnajuaga Mwiti, nyinyi hamjui Mwiti vizuri. Mwiti anaweza geuka. Mwiti hadi tuli
I don't know what is happening to Rachel Otuoma. Mimi kwanza ile time, unakumbuka ile time tulikuwa tunaongea na yeye ile siku ya kwanza. Me, I don't know what is happening to Rachel Otuoma. I don't know ni alikuwa anajificha before bwanake anini, because hii character ana project. Mimi ni Rachel Otuoma is somebody that nilikuwa najua hata hawezi shautia mtu. Nilikuwa najua Rachel Otuoma hawezi shautia mtu. Like, I don't know what is happening to her. I don't know. I think ameleta character different hapa kwa TikTok. Na ndio maana unaona tunashangaa sana. Unajua she's not herself. She's not the Rachel Otuoma tulikuwa tunajua. Unaona? She's not. Yeah, so mimi kenye naweza muadvise ni either a move on na character moja, kama ni hii character amechoose. Lakini mimi hii mambo ya hii venye anatukanana na nini, unajua, never burn bridges. Never ever burn bridges with people wenye wamekusaidia the first time.
Yeah. Correct. Correct.
Yeah, hata kama mtu anakutukana aje, mimi hata acha nikuambie, mimi hata mtu akinidropia hapa nini moja, mimi hata siwezi, mimi hata nikimpata akinitukana wapi na muignore. Never ever burn bridges with people wenye wamekusaidia one time, because utakuja kuwahitaji tena the second time and it will be messy. Atarudi tena, anaweza rudi hapa tena TikTok kutuambia tumsaidie. No, unajua watu walichangachanga kwa sababu ya Diana Rose.
Yeah, exactly.
Watu walichangachanga, wengine walichangachanga walichanga hata kwa sababu hawapendi Diana Rose. Kwa hivyo Diana Rose was very crucial kwa kumchangia Diana, ni kumchangia Rachel Otuoma. Unajua hivyo? So mimi kenye naweza ambia, naweza advise Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, hii si character yenye tunakujua nayo. We don't know, hatukujui na hii character yenye una project sahi. Rachel Otuoma, mimi nilikuwa na if kama unataka kuendelea na nini yako, just do your brand thing without all of this drama. Imagine Rachel Otuoma, kama umechagua kukuwa brand ambassadors wa hizi nini zote unapatiwa job, then you will lose a lot of them because of these dramas.
Correct. Correct.
You will lose. Mimi unajua mimi si brand ambassador. Mimi nakuwa brand ambassador. Kesho yake nimeanza kutukana hiyo brand. Sasa mimi unajua unaelewa, mimi unajua watu wamenizoea. Naweza pewa brand ambassador wa perfume. Kesho yake nimeanza kusema nini nikiwa mlevi. Hii inanuka vibaya, inanuka vibaya. Mimi siwezani na hiyo kazi. Acha nikwambie, Rachel Otuoma anafaa kujicarry like the way Baba T carries himself. Unajua Baba Talisha? Do you see the way Baba, unajua Baba Talisha, and by the way I'm so proud of Baba Talisha na venye ana grow kama kwa hiyo sector. Baba Talisha hayuko kwa drama, like ana avoid drama. Rachel Otuoma, si unafaa kuwa na good publicist.
Yes.
You should be having a good publicist. Mtu anakueleza you are doing this is wrong, this is right, this is wrong. Wewe si mtu akuja kutukanana na Diana Rose.
Avoid
Hizo vitu unatuachia Mwiti Githaiga, unatuachia sisi ndio tunatukana na Diana Rose sahi. Hey, huo sahi ukomboka. Hii TikTok yako ukomboka. Na watu tunakuheshimu, watu walikuwa wanakuheshimu vibaya. Wewe tunakuchukulia kama mwanamke bomba. You are taking a very bad character. You are taking a very bad character. Tunakujua kama mwanamke bomba, like somebody who stayed a strong woman mwenye ulikaa na bwana yako ukamchukuka, you took care of your husband until nini, tunakurespect. Then you come start insulting people, then tunakuwa, what is happening again? Unajua Kolo, tunashangaa people said watu wanamchukia. By the way, it is her projecting nini, tunaona ni kama sasa tulikuchangia ndo uanze kutukanana tena, unajua. Yeah, so mimi nakwambia, mimi naweza kumwambia Rachel Otuoma, you are somebody that we respected and somebody we have respected for a long time until skiza, there is ways. Mimi okay, mimi natukana nanga, mimi ukinichamba, mimi ukinitukana ndakutukana, but for Rachel Otuoma mimi siwezi kuambia you take that route, kwa sababu mimi mwenyewe nilijaribia, nilishajaribia kutoka huko juu ya matusi na kuchambana na nini. Mimi hata si hakuna mtu anaweza nipee heshima yani, hata nikiongea nini hakuna mtu atanipea heshima yangu, kwa sababu pere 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 nilishazoea kutukanana na kila kitu. So Rachel Otuoma, hiyo road una take, it's either you take that road Tukae hapa TikTok tuchambane, ama juu you will lose a lot of Yeah, a lot of deals.
You will lose it exactly. Hivi hii ongea niongee.
Yeah, ata lose a lot of deals. Yeah, na sasa kwa hii story ingine ya King Master na Cindy, I think Kolo, mimi ndo tuwapee tu 2 months kwa sababu nakwambia, acha nikwambie, si mimi nakwambia, hata unaona King Master vile ananyenyekea.
Man.
Si unaona venye ananyenyekea, anaambiwa endea nyanya. Unaona kama jana aliaibika. Jana I could see he was very embarrassed yesterday.
Man. Na alafu haongei.
Yesterday Unajua Cindy alitoka akishout kwa ploti ati aende akatombe. Cindy anamwambia tena enda ukatombe babako, enda ukatombe watu wenu, mistaki nini. Yani jana he was very embarrassed. There is a plan that he has. There is no way a man can take your insults zote.
Mwiti, there is no way. Hata we Mwiti.